من الشيطان الرجيم. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tuko katika aya ya 12 katika suratu Yasin. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Makureishi na kwa umma wote, akamwambia kuwa wewe ni mtume mursal, wafikishie ujumbe, na ujumbe ni tundhira qauman, wahofishe na moto na wabashirie pepo kwa kila ambaye kwamba atakayefanya mambo mazuri. Baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala akawageukia wale ambao kwamba ni Makureishi na wengine ambao kwamba ni makafiri, akimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni watu ambao kwamba hawatokuamini hata ukiwahofisha, hata ukiwabishiria mazuri baada ya kifo, hawa mioyo yao imepigwa muhuri, hawatokuamini. Baada hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapatia hope, kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapo ambao kwamba huenda ukawafikishia wewe ujumbe wakaufuata, na wakiufuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabashiria msamaha na ujira ambao kwamba ni ujira wa kukirimiwa nao ni janna. Baada hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anafinalize maneno yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa wale ambao kwamba ni waumini na wasiokuwa waumini, akiwaambia inna nahnu nuhyi al-mauta. Ibara hii ya hii aya imekuja ni wadhi. Wadhihi yake ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia vilma vizito katika hii aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia kilima cha inna. Inna katika masala ya kilugha ni dhamiri ya mutakallim, na mutakallim naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ina harfu ndani yake inaitwa harfu taukid. Kuna nuni mbili katika inna, kuna taukid na kuna nuni ya dhamiri ya mutakallim ambayo kwamba ni na. Kwa hivyo kuna taukid, yani kuhakikisha lile neno ambalo kwamba linasemwa na mutakallim mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na isitoshe katika hii kilima cha inna ni dhamiri ambayo kwamba inajulisha ya mutakallim ambayo kwamba ni wengi. Wanachuoni wa lugha na mufassiruna wakasema katika Qur'ani ikitumika dhamiri ya wengi na anayezungumza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni ta'dhim li nafsi, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitukuza nafsi yake. Ni kama vile rais akisimama kusema serikali inasema. Kwa hivyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yeye peke yake, lakini anachukua dhamiri ya watu wengi kwa kuonesha ukubwa wake. Hii ni kilima cha inna ya kwanza. Baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja na kilima chengine cha dhamiri ya wengi ambapo kwamba ni nahnu. Aliposema inna kisha akarejelea tena nahnu. Nahnu ni dhamiri ya mutakallim, anayezungumza. Anayezungumza ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haina taukidi, lakini dhamiri ya wengi pia nayo ina maana ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala analisema ni la uhakika na analisema kwa ukubwa wake. Ndio Allah akasema inna nahnu nuhyil mauta, hakika yetu sisi tunahuisha kilichokufa. Al-amru hahuna sio kifo, watu huogopa kifo, lakini lengo muhimu hapa sio kifo, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuambia tuogope kifo, bali Allah katika ibara aliyotumia katika Qur'ani ni kilma cha tamani, yani tusitamani kufa, kwa sababu kufa ndio mwanzo wa uhai wa milele. Hilo ndio lengo. Fahamu eh? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukhofisha ndani ya Qur'ani tuogope uhai baada ya kifo. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
Baada ya kufa kuna siku ambayo kwamba tutafufuliwa, ndio tutaishi milele. Kwa hivyo Allah hakusema tuogope kifo. Kifo hakina chochote. Kifo mtu huchukua dakika ama masaa au sekunde, ukasikia mtu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo haina tatizo. Lakini baada ya kufa sasa ndio Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia muogope baada ya kufa, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake, ewe Muhammad, ana khaliqu kulli shay'in, yani ana khaliquk, mimi Allah ndiyo niliyokuumba wewe Muhammad, wa ana alladhi arsalt, mimi ndiyo yule ambaye kwamba arsaltuka, nimekutumiliza wewe kuwa ni nabii mursal kwa hawa Makureishi na umma wako wote. Na mimi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye kwamba ikhtartuka habiban, nimekufanya wewe katika manabii wote kuwa wewe ni kipenzi changu. Lakini Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, yote hayo niliyokutumiliza, nikakupatia Qur'ani, nikakutuma, nikakuchagua kuwa ni kipenzi changu, la yudhkaru ismi illa wa ma'ak, halitajwi jina langu mahali popote ila utatajwa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini Mtume amwambia ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi unavyotaka, ishi kwa hali ya mali, ishi kwa ufukara, ishi kwa jua kali, ishi kwa baridi kali, ishi kwa ugonjwa, ishi kwa njaa, ishi kwa afya, ishi vyovyote utakavyoishi, lakini jua innaka mayitun wa innahum lamayitun, wewe ni maiti mtarajiwa na hao wote wanakukanusha wewe. Yani wewe ulinikubali mimi Mwenyezi Mungu na ukanipwekesha na unaniabudu haki ya kuniabudu mpaka nikakubali ya Muhammad, lakini utakufa. Na hawa ambao kwamba wanakukataa wewe ya Muhammad pia watakufa. Yani kifo hakina cha mzuri wala mbaya. Ish ma shi'ta fa innaka mayitun. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia ya Muhammad, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi, fanya amali yoyote, matendo yoyote unayotaka, lakini jua utalipwa. Sikiza maneno, hadithi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia mtume wake, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi, fanya zuri uje utalipwa. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha. Fanya zuri utalipwa zuri, fanya ovu utalipwa ovu. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi wahbib man shi'ta fa innaka mufariqun bi. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, mpende unayemtaka, lakini jua utakuja pambanukana na yeye. Kitakachokupambanua ni kifo. Mpende unapotaka kumpenda, lakini utakuja pambanukana na yeye. Wahbib man shi'ta fa innaka mayitun. Lakini akaja akamwambia maneno mazuri hapo kwamba yameshinda yote kulingana na hii aya, wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl. Jua hili ndio zito, utukufu wa mtu anayeitwa muumini ni kumwabudu Mwenyezi Mungu usiku wakati watu wamelala. Yani masala ya ghaib, yani watu wamelala hawakuoni, ukasimama wewe ukawa unamlilia Mungu wako. Fahamu eh? Waizuhu, na utukufu wake, istighnauhu anin nasi. Istighnauhu anin nasi, yani ni kutosheka na wanadamu. Wakikufanyia zuri tosheka nalo, wakufanyia baya tosheka nalo, si wajibu lolote. Kwa nini? Kwa Sababu Mwenyezi Mungu amemrejesha, mwambia utakufa, lakini si lengo kufa, lengo ni hii kusimama usiku. Baada ya kufa nisimame na wewe usiku wa kaburini. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia nani Mwenyezi Mungu? Anamwambia kila mtu ambaye kwamba yuko ulimwenguni, kila kiumbe ambacho kwamba kiko ulimwenguni, muna huria ya kufanya uchafu mnatakavyokufanya uchafu, fanyeni. Una huria ya kufanya uzuri utakaofanya uzuri, fanyeni. Allah hazungumzi na mtu kabisa. Ushasikia Allah akaja akakwambia wewe mbona ukuswali adhuhuri wewe? Ushasikia Sheikh Said? Ushasikia Allah akakwambia mbona wewe wala jaba wewe ni haramu? Ushamsikia? Allah amenyamaza kimya, ana siku yake na yeye atawanyamazisha kimya. Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq. Hiyo ndio siku muhimu ya mtu kujipanga. Sasa Mungu azungumzi kwa ulimi wake, amewacha mzungumze mnavyotaka kuzungumza. Mungu atendi, amewacha wala hawazuii, mfanye vile mtakavyofanya, lakini Mungu amewekea siku moja, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba dhalika alyawmul haqq. Ndio hii siku ambayo anasema inna nahnu nuhyil mauta, hakika yetu sisi, ketini mukijua, wewe mtume na waumini wote munaofanya ibada mtakapofanya ibada, nyinyi Makureishi na wote madhalimu wanaofanya uadui kwa watu wanaompenda Mungu na mtume, fanyeni mtakapofanya. Lakini Mungu amefanya ilazi, anasema sisi tutawafufua wafu, kwa sababu watu wanaamini kuwa ukifa umeenda kupumzika, hakuna kufufuliwa. Mungu akalitilia taukidi kwa inna na akalitia taukidi kwa kuzungumza kwa kutumia dhamiri ya jamu inna nahnu, kisha kwa fiili akatumia dhamiri ya wengi nuhyi, si uhyi mimi peke yangu, nuhyi ya kuonesha uhakika wa hili jambo. Inna nahnu nuhyi almauta. Makafiri na makureshi kwa kumza mtume, tukifa sisi wa kunna turaban wa idhaman a inna lamabuthun aw abauna alawwalun, wazee wetu kina Adam kina Nuhu kina nani mababu zetu watafufuliwa. Aw abauna alawwalun, Mungu anajibu kul innal awwalina wal akhirin lamajmuuna ila miqati yaumin. Basi si masala ya kufa, ni masala ya kufufuliwa ndo matatizo. Kufa si tatizo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia waumini, alqayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mjanjezi mwerevu, a brave man, mtu ambaye kwamba anatumia akili ya kibinadamu na anayefanya matendo yasimsaidie hapa duniani, matendo yatakayomsaidia kesho akifufuliwa. Inna nahnu nuhyil mauta, hakika yetu sisi tutafufua viliowafu. Hii ni kwa ibara ya dhahiri. Mufassiruna amesema ni kule tukifa tukifufuliwa kwenda kulipwa amali zetu, matendo yetu. Hiyo ni ibara ya wazi. Ibara nyingine ya kihikma ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, angalia vile anawapenda kisha waovu. Yaani naweza nikasema mimi ni shahidi kwa kuwa Mungu ana rehma kwa waovu kuliko kwa waumini. Mungu aonee huruma waumini, lakini yule muovu anafanyia uovu, mimi ni shahidi, nishalishuhudia hili kwa macho langu. Watu wanaua, watu wanafanyia viumbe vibaya, wanaweka watu viti, watu wanafanya watu mateja, watu wanafanya watu wanakuwa waizi, wanachomwa. Leo unaona mwizi anachomwa, nafikiri kutaka yeye kuiba, la, hakutaka. Kuna watu wamefanya hivyo, kuna watu wamefanya. Mimi nishashuhudia kijana alichomwa hapa Mlaleo hapa, ametoka Saudia na wiki moja kufanya kazi, na mapeni yake na sopusopu, amevaa viatu, amevaa kila kitu na kwenda iba na wenzake.
Ameshikwa na kupigwa shahada, watu wanammaliza kipiga shahada. Jamaa, msinuue, mimi Muislamu bana, sikutaka kuiba bana. Na mtu ametoka Saudia miaka miwili mitatu. Kwani hamuwaoni ndugu zetu wanatoka Qatar na Dubai, na wakija hawana lolote wala shilingi, wao ni wajinga? Kuna watu wanafanya hivyo, na hao Mungu yuangalia tu, hawafanyi lolote. Wewe unaimwabudu usiku na mchana, Mungu anawapatia wale advantage ya kutesa wewe, unateseka au una kazi. Hiyo ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa anawaambia rahma yake, inna nahnu nuhyil mauta, maana kuisha kilichokufa. Mungu yuwaambia nyinyi madhalim, nyinyi mavampaya, mkiregea kwa Mungu, Mungu yuwakubali na yote machafu mliyofanya. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ukirejea kwa Mungu hata kama umeua watu wangapi, Allah anakukubali. Nuhyil mauta, tunahuisha ule moyo uliokufa, roho iliyokufa, roho iliyoabudu shetani ikaamua kurejea kwa Mungu, Mungu anamshinda yule shetani. Hiyo ni uoga tu utaki kurejea kwa Mungu, na ni propaganda ya shetani anakutia wewe uoga ili uwe na yeye ndani ya moto. Hii ndio ibara, maana siri ya maana hii aya ni kuwa tunahuisha roho zilizochafuka tukazileta zikawa na imani. Na liko ushahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu asema Allahu waliyul ladhina amanu, Mungu ni kiongozi wa wale ambao kwamba wamesema la ilaha illa Allah, wamemwamini Mungu. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, Mungu atamtoa mtu kutoka kwa kiza, dhulma. Dhulma ni ushirikina. Dhulma, kilima cha dhulma katika Qur'ani na ibara yote mufassiruna, kitu cha kwanza kinafasiriwa katika dhulma ni ushirikina, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anao uwezo wa kumtoa mtu akiwa ni mchawi akamleta akamfanya tena walii wa Mungu, na hiyo ni rahma ya Mungu. Mungu hataki mja yote aende akaonje adhabu yake na hasira yake. Ndio maana afiche Mwenyezi Mungu aliposema inna nahnu nuhyil mauta, sisi tunahuisha mioyo ama roho zilizochafuka na uovu. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na sisi tunaandika ma qaddamu, yale ambayo kwamba wameyatenda wakiwa katika uhai. Qaddamu ni yale ambayo kwamba wewe uko katika uhai ukitenda lolote linaandikwa. Mungu amewakilisha malaika wawili katika mikono yako, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Hawa wanajua hakufichiki jambo kwa wao, wako na vitabu wanaandika. Ukipepesa jicho kwa ubaya wanaandika, ukiweka stepu moja wanaandika, ukifanya ovu wanaandika, ukifanya jema wanaandika. Ndio wanaktubu ma qaddamu, tunayarikodi, tunayaandika yale ambayo kwamba munayatenda katika uhai wenu. Wa atharahum, atharahum mufassiruna amekuja na maana mbili. Maana ya kwanza imekuja katika hadithi ya Banu Salama, watu wa mke wa Mtume anaitwa Ummu Salama, walikuwa nyumba zao ziko mbali na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakataka kuomba ruhusa kwa Mtume ya kuwa wasali nyumbani. Mtume akamwambia la, maadamu mwasikia mwadhini njoni. Hata yule kipofu Abdullah ibn Maktum aliambiwa hivyo hivyo, maadamu wasikia mwadhini toka mbali uje. Kwa nini? Mtume akamwambia step moja, athari moja unasamehewa dhambi, athari moja unapata thawabu, unapatiwa daraja. Ndio wa atharahum, yani kila step unaichukua hao wanaandika, wanaandika. Ukiwa unaendea jema wanaandika. Rahma ya Mungu, ukiwa unaendea ovu hawaandiki mpaka we mwenyewe utake uandikiwe, ulifanye lile ovu. Wa atharahum, hiyo ni tafsiri ya kwanza. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na sisi tunaandika, tunarekodi yale waliotanguliza katika uhai wao. Wa atharahum, tafsiri nyingine, man sanna sunnatan fil islami hasanatan, analipwa. Wa man sanna sunnatan sayi'atan, analipwa. Keti ukijua ndugu yangu Muislamu, ukifanya jambo ukaliacha urithi kama mababu zako, Waliokuachia hayo mizigo, ujue wale mababu wanaandikiwa madhambi yote kule kaburini, wanatamani kaburi lipasuke. Mniangalie vizuri, mliorithishwa. Wale waliowarithisha wale wanaandikiwa yale mambo mnarithisha, kila mnalofanya wanapata fungu wao. Na wewe ukifanya jema ambalo kwamba utaliacha kwa watoto wako, ukienda kaburini unaandikwa, ushahidi uko hapa. Wa atharahum. Na ndio ikaja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, idha mata ibnu adama inqata amalu illa min thalath. Hizi tatu ni za kuendelea. Sadaqatun jaria, ukatoa sadaka ambapo kwamba ni jaria, si lazima kisima, kisima zamani, mjengee hata Ustadhi Faridi nyumba aishi na watoto wake. Mupo hiyo kampeni naipiga, sina nyumba mimi, mjengeeni, itakuwa sadaqatun jaria hiyo. Fahamu, si mjenge misikiti, misikiti iko mingapi hapo? Moja huu, tatu ule mwingine ule ushafunguliwa na madrasa na jispika kubwa. Kampeni mbaya ya Kiislamu, misikiti mingi haina watu. Tujengeni nyumba, tuishi na watoto wetu, tuache kulipa makodi. Hiyo ndio sadaqatun jaria. Sadaqatun jaria ni sisi wanachuoni au makhatibu wa madai wameamua warekodi kwa YouTube, tukiondoka tukienda khera, mkiziangalie hizi YouTube yetu, mkisubscribe, mkilike, mkishare, tukilipwa na YouTube mwapata thawabu mpaka tufe. Msubscribe YouTube. Mfano, sadaqatun jaria ni kumsomesha mwana wa mtoto au mtoto wa mwenzako au wa jirani, umlipie school fee asome. Si lazima asome madrasa, hata skuli, akijisaidia katika maisha yake, akiwa daktari, wewe waandikiwa thawabu. Si kisima tu mwasoma kisima, mwachimba visima, vina maana gani visima? Va maji ya kula mongoka. Fanyeni mambo ambayo kwamba yapo siku hizi, yale ambayo kwamba yanauma, yale ambayo kwamba ni mazuri. Sadaqatun jaria wa atharahum, na yale ambayo kwamba wataondoka wayawache hapa duniani, hayo ndiyo mazuri yatakufaa. Usimrithishe mtoto wako jini, ukambwagia jini ukamwambia hii atalinda mali yako na watoto wako, ni pumbavu, wajiwekea madhara huko kwa Mungu. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anaambia inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu, na tunaandika ma qaddamu, walioyafanya wao wenyewe wakiwa duniani, wa atharahum, na wakiondoka wakiawacha pia tawaandikia. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hapa Mungu amemaliza kazi hapa. Kwanza amewaambia mkifanya mtakalofanya tutawafufua. Kwa hivyo fanyeni mnavyofanya. Mungu hana haraka. Hana haraka kabisa. Fanyeni mnavyofanya, atawafufua. Na kila mtu atalipwa. Kila mtu atalipwa. Mema utalipwa, ovu. Na akafinalize akasema usidhani kama vile Mungu anavyosema katika Qur'an, wala tahsabanna alladhina wala tahsabanna Allah ghafilun amma yaf'alu adh-dhalimun. Nyinyi waovu msidhani Mungu amesahau kwa yale ambayo kwamba mnafanya wenzenu. Naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in. Kisha baadapo hao ni malaika muwakiluna wa kuandika. Labda mtasema malaika mtaletea majini watoroke nale makaratasi na vitabu mtoboe mkenda msevu kule. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Imamu mubin lahu mahfuz, Mungu anazorekodi hizo. Wadrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaa almursalun. Hichi ndo kisa cha sahibu Yasin, tutakianza kesho. Njoni mapema. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.